Mchezo wa leo, Mecky Mexime, kocha wa timu Samatta, tutegemee nini kwa wakazi wa Iringa kwenye huu mchezo wa baadaye wa tamasha la Alikiba pamoja na Samatta? Karibu.
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Iringa. Tumekuta hali ya hewa nzuri tu, kuna baridi na vijana wote wamefika salama. Na kwa kweli kuna wachezaji wako vizuri. Tumekuja na wachezaji ambao wameitumikia nchi hii ipasavyo. Kwa hiyo mimi naamini kwa fursa hii wakazi wa Iringa na vitongoji vya karibu yake watapata burudani nzuri sana leo.
Moja kwa moja tumeshuhudia tamasha linatoka Dar es Salaam ambako miaka mitatu mtawalia limefanyika Dar es Salaam, nazungumza 2018, 2019 na 20, lakini 2021 linatoka nje ya Dar es Salaam na limekuja kwenye kitovu cha Asas mkoa wa Iringa. Wana Iringa wana bahati ya namna gani kupata tamasha kubwa la namna hii kwenye mchezo wa soka Tanzania?
Kwanza wana Iringa wana bahati kubwa. Kwanza bahati ya kwanza kuwa na mtu wa Asas. Asas ni kampuni kubwa, kampuni ya michezo. Ukiona watu tamasha kubwa kama hilo wameleta hapa, ujuage kwanza wamemheshimu Asas, na vile vile Asas amewapa heshima watu wa mji wake wa Iringa, kwa sababu mikoa mingi ilitamani ili tamasha likafanyike kwao. Kwa hiyo kwa hilo nimpongeze Asas na niwapongeze wana Iringa, na tunawaomba tu leo waje kwa wingi, waje walisapoti ili swala, maana ili swala ni la kuchangia jamii. Kwa hiyo wao wamechaguliwa, wameonekana ni sehemu moja hapa kwa kuchangia jamii. Mtu hata kama ulikuwa uendi msikitini, uendi kanisani, sasa leo hebu njoo changie, njoo changie kivingine.
Ni tamasha ambalo ni la kihisani zaidi na sehemu ya kiingilio, maana kiingilio ni shilingi 3,000 na shilingi 5,000. Mtanzania na mkazi wa Iringa anapochangia kiingilio anakuwa amechangia pia sehemu ya Watanzania wanaohitaji. Tuna tukio moja tu kwa mwaka nchini Tanzania. Nyinyi mpo Mecky Mexime, Juma Kaseja na watu wengine. Hatuzani tuanze kupata matamasha namna hii mengi ili tu tunaweza kufanya kurudisha kwenye jamii kwa kiwango kikubwa kwa Watanzania.
Kwa Samatta na Alikiba kwa tamasha lao kufanya mara moja kwa mwaka, mimi naona lipo sahihi, kwa sababu kwanza unaangalia matamasha yana gharama. Sasa huwezi ukafanya mara kibao, gharama zinakuwa nyingi, lakini kwa hii mara moja kwa mwaka mimi naona hii ndio nzuri zaidi kuliko kufanya matamasha mengi ambayo yanaweza yasifanikiwe kama hili unalofanya mara moja. Kwa hiyo kikubwa ni kulisupport tu hili tamasha, sio Asas wala Bin Slum peke yake. Wapo watu wengi, kwa sababu siku zote kutoa ni moyo. Kama Mungu amekujalia, unafanya biashara, unapata kipato amekujalia, basi siku nyingine kipato kile unakigawa sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi Asasi sina shaka naye wala Bin Slum sina shaka naye. Vitu kama michezo hii wao wanasupport sana, wako mbele sana kwa upande wa michezo. Kwa hiyo tu mimi niwaombe watu kama hawa, mtu kama Bin Slum au mtu kama Asas, basi na Watanzania bidhaa zao tununue kwa wingi. Magari yako mengi Tanzania. Ukiona gari lako matairi yako mabovu mabovu, kimbilia pale kwa Bin Slum pale. Bin Slum mtu wa watu, unaona, hata kama huko sehemu zingine kuna bei kubwa, lakini fika pale. Bin Slum ni mtu wa watu, utaongea, utapata matairi mazuri, itakuwa ni kwa usalama wako na kwa usalama wa maisha yako na familia yako. Na huku kwingine watu afya zinalegalega sasa hivi. Tunywe maziwa yapo Asas, maziwa bei rahisi, maziwa mazuri, hujayanywa tu harufu yake ile, basi na afya yako inakuwa nzuri. Kwa hiyo tuwasupport Asas na Bin Slum kwa sababu ile hela tunayosupport inakuja kwa jamii, kwa sababu kuandaa kitu kama hichi, hela tunayokusanya inaenda ndio inatakiwa, kuliko kuchangia watu wengine ambao hatuoni hela yao inakwenda wapi. Kwa hiyo watu kama hao wanaojitoa kwa vitu kama hivyo, mimi naomba kunywa maziwa Asas, magari yako mengi Tanzania, tusinunue na nini nyingine, nenda kwa Bin Slum kuna matairi mazuri. Kwa hiyo kunywa maziwa Asas, tembelea maisha yako salama, matairi ya gari Bin Slum. Matajiri ambao hawana mawazo.
Bwana matajiri ambao wana mawazo. Hii ni mara yako ngapi kuwa katika mchezo huu?
Hii ni kwa mwaka huu ni mara yangu ya kwanza. Nimepata bahati mimi kwa sababu kila mwaka huwa hii inabadilika badilika. Si kwa makocha tu, hata kwa wachezaji. Kwa hiyo mara yangu ya kwanza nimeona vijana wako vizuri, maandalizi yako vizuri, kwa kweli hakuna shida yoyote.
Nini ambacho wategemee kutoka kwa timu yako sasa kiufundi? Nimeona jana ulikuwa uwanjani pale ukipasha misuli na timu yako na mazoezi yalikuwa ni mazuri sana na kiufundi. Wana Iringa na Watanzania ambao watatazama kupitia TV na vitu vingine vyote, unategemea timu yako leo itakuwa na ubora wa kiwango gani?
Mimi kwanza na captain wa Tanzania na captain wa nchi. Sasa timu ukiwa na captain wa nchi hapo sasa unauliza nini? Na captain sio makapteni wa nchi tupo hapa wengi tu.
Sasa kwa sasa hivi kapteni mkuu yupo ni mmoja. Kwa hiyo mimi na timu ya captain ya nchi ndio maana nakuwa nimejiachia. Tunaona hata sasa hivi hapa sina mawazo.
Hauna mawazo. Kwa Alikiba ana chake. Alikiba leo
Alikiba ajiandae tu vizuri. Ni mchezaji mzuri na tunawaunga mkono kwa jambo kama hili. Kwa hiyo hata mziki watu wa Alikiba wausikilize.
Bwana, huyo ni kocha Mecky Mexime amemalizia hapo.